Tumeserve regime ya Governor Kingi na kulikuwa na issues. Sasa hii mahali yuko anatuona, nafikiri anajua hii issue na ni issue yenye ilikuwa imeleta shida tangu kitambo. Kitu yenye tunaomba ni ya kwamba governor achukue affirmative action. Kama kuna ghost workers vile amevyosema, tuwe na head count, tuangalie jinsi hao watu wanaweza kutolewa kwa sababu hiyo ni story ya ufisadi. Lakini issue ya Public Service Board kuchukua hatua kuterminate wafanyikazi, hiyo ni kucover up, ni kupoteza evidence yenye hata kule ICC inatakana.
Kwanza kabisa masuala ya kuajiriwa, confirmation of casuals. Kwa mfano mimi nilianza kufanya kazi 2013 na mpaka sasa sijaweza kupata barua ya permanent. Lakini kutokea hapo sisi ambao hakika tumefanya kazi kwa huu muda wote, ametuhakikishia kuwa kutakuwa na jambo nzuri, na hiyo jambo nzuri ni kuandika, ambayo tuna imani kwa gavana wetu Mung'aro.
Kwa hiyo ambayo ametuahidi kwamba atashughulikia masuala yetu, hiyo tunashukuru sana.
Naona kwamba wafanyakazi wameandikiwa wale wa kibarua waende nyumbani. Nataka kusema hivi kwamba wafanyakazi wote wale wa kibarua ambao wameambiwa waende nyumbani wabaki mpaka nipate majibu yale ambayo nimeuliza katika kaunti. Baada ya hapo mimi mwenyewe nitakagua ni nani ameandikwa kazi halali hapa kwa kaunti, aidha awe wa kibarua, awe wa muda ama wale permanent.